Kwa sababu tuko katika ibada na tuko katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo ninaalika waimbaji wanapoendelea na wimbo wa kuabudu, na wale wapendwa wanaochukua sadaka wachukue vikapu, tuendelee ili tukaweze kumtolea Bwana sadaka zetu. Kwa hivyo tunapoendelea, tuko tu karibu na kumkaribisha mtumishi wa Mungu ili akatimize kazi ambayo Bwana amempa siku ya leo. Tutaimba wimbo.
Baba yetu katika jina kuu la Mfalme, nawe ukapate kuyabariki mtakatifu kwa ajili ya sifa na utukufu panapo kwako Bwana. Sante kwa sababu umesikia na kutenda, na ni kwa jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Kwa neema ya Bwana tutaenda kwa haraka sana. Amen. Tutatembea kwa haraka sana ili tuone kwamba tumeweza kuifanikisha harusi yetu. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Tom Kasivao, nimeokoka na mpenda Yesu. Na kwa sababu ya wakati hatutakuwa na muda mambo mengi, lakini mtaniruhusu tu kwa neema ya Bwana niweze kukaribisha tu wachungaji walio katikati yetu wafanye tu kutusalimia, na jina la Bwana linaenda kubarikiwa. So ningependa kutambua uwepo wa mchungaji ambaye ametoka sehemu za nyumbani wakati ule ambapo dada yetu ameenda huko nyumbani kusalimia wazazi, ana mchungaji ambaye anamkuta pale maeneo ya nyumbani kule ambao tunaita sehemu za bara kutusalimia, na Bwana anaenda kutubariki.
Okay, asante sana mchungaji kwa kunipatia hii nafasi nikaweza kusalimia kanisa. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Joel Njema, nimetoka huko upande wa Murang'a, mahali Redi amelelewa, na ninafurahi kwa kuwa katika harusi ya siku ya leo, ili wanapobarikiwa hata mimi nibarikiwe na pia niwape baraka zangu. Barikiwe sana.
Amen. Bwana apate kukubariki. Wakati ameenda kusalimia wazazi kule Nairobi, ana mchungaji ambao pia anaenda anamhudumia mtu kila mahali. Najua kuna watu ambao wanaendanga kila mahali, yaani hana msimamo, lakini kuna pale anaenda, na kwa sababu anaenda hapo ameona ni vema apate kumwalika mchungaji wake wa Nairobi apate kushuhudia. Kwa hivyo ningependa kumwalika now in the capacity of the pastor aje hapa asalimie watu. Karibu na Bwana akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Maharusi ambao wamefika, askofu wa kanisa hili na wachungaji, wazazi na marafiki, jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Reverend Malachi, mimi mchungaji Oridi anapokuja Nairobi, wakiwa na Philip akitutembelea pale, wananipata pale mjini. Niko na mke wangu ako karibu na sisi, anaweza simama apunge mkono. Huyo ndiye mke wangu. Pia pamoja nami nimekuja na washirika wa lile kanisa la East African Pentecostal Church Makongeni kule mjini Nairobi. Hebu wasimame ikiwa wako hapa. Ikiwa unashiriki, tumekuja kuona kile Bwana atatenda siku ya leo, na tayari imeshafanyika, kwa maana tumesimama katika maombi na tunaona maombi imefanya kazi. May the gracious God bless you. Mkija mjini Nairobi, msiulize ni wapi, tuko pale Makongeni, hapo ndio tuna kanisa ambalo tunasifu Bwana. May God bless you mightily.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Basi sijui kama pengine kuna mchungaji yuko katikati yetu na pengine hatujaweza kutambua uwepo wako. Kama yuko tafadhali. Amen. Basi nami pia nimeoa, ni mume wa mwanamke mmoja. Mama, unaweza kusimama ukafanya tu hivi na Mungu anaelewa. Na ndiyo sababu kumekuwa na shida nyingi, lakini ninaamini ya kwamba ni mapenzi ya Mungu tupate kuelewa ya kwamba ndoa si mpango wa mwanadamu. Ndoa ni mpango wa Mungu mwenyewe, na ndoa ni jambo ambalo ni Mungu mwenyewe aliyeanzisha, na tuko hapa kusherekea kile ambacho Mungu mwenyewe aliweza kuanzisha. Kwa hivyo ningependa tuweze kushirikiana pamoja na tusome neno la Mungu katika kitabu cha Marko mlango wa 10 mstari wa 6 hadi mstari wa 9. Tunataka tusome Marko, Injili ya Marko mlango ni huo wa 10 mstari wa 6 hadi mstari wa 9.
Aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe.
Amen. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa ajili ya wakati huu na kwa ajili ya wema wako na kwa ajili ya neno lako. Naomba Bwana upate kutubariki na upate kutuhudumia mchana wa leo, kwa sababu ni mapenzi. Walikuwa wanajua sheria, na walipokuja wakaongea na yeye na wakamuuliza, je, ni vema mtu apate kutalakiana na mke wake, apate kuachana na mke wake? Na Yesu akawaambia ya kwamba kumbukeni ya kwamba kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu hivyo mnasema. Ndiyo sababu Musa aliwaambia ya kwamba mtu anaweza kuandikia mkewe barua ama waende wafanye talaka, lakini tangu mwanzo haikuwa namna hiyo, kwa sababu mapenzi ya Mungu.
Na ataambatana na mke wake na wao watakuwa mwili mmoja. Kumbuka wale ambao walienda kuuliza hiyo swali kwa Yesu, mwanamke hakuwa pale. Haleluya! Si hakuna mwanamke alikuwa pale. Kumbuka ni wanaume ndio walikuwa pale, na walikuwa tu wanataka watafutiwe njia na namna kwamba kwa sababu huyu anafundisha na ni mwana wa Mungu, ndio wakisema waseme Musa alisema, hata na Yesu mwenyewe alisema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akawaambia, sivyo ndugu zangu, hii ni mipango yenu. Na ndio sababu unaona hata leo wanaume wanatafuta jinsi itakavyoweza kuwa wawekewe mipango ya kando. Lakini kuna kitu kimenishangaza na Wakenya. Nimegundua Wakenya wengi, hakuna Mkenya ambayo angetaka, especially wamama, hakuna mama angetaka aolewe na aolewe mke mwingine wa pili. Haleluya! Wakati wabunge walipokaa chini, na kwa kweli Biblia inasema kila jambo linatendeka kwa kuleta wema yetu, na tuwabariki, na akawabariki akasema, na muende mkaongezeke. Hakusema na uende ukaongezeke. Haleluya! Aliumba na